Zangu naomba niwaambie kwa nini tunataka CCM ichaguliwe. CCM kupitia kwa daktari jemedari bingwa mwanamama bingwa Tanzania. Naposema jemedari mama Tanzania, wakina mama na wakina baba tushangilie. Ametengeneza mabarabara ya lami, lakini na barabara zile za vijijini kwa maana TARURA, lakini ni mtu pekee ambaye amegusa makundi yote. CCM oye! Tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akavunja rekodi ya kukutana na vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, vyama 12 pale Chamwino Dodoma, kwenye ikulu ya rais pale, tukala naye kwa masaa 9. Nani kama rais? Rais anayejali kada zote, rais anayewaheshimu Watanzania wote. Lakini kama vile haitoshi, tarehe 3 atakuwa mwenyeji wangu pale Dar es Salaam, pale Diamond Jubilee. Tutazungumza kama mtampa kura, sababu kura inapigwa tarehe 27, lakini yeye nitakuwa mwenyeji wake tarehe 20, tarehe 3. Na la kumueleza Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tuwaache hawa wanaotembea kwamba rais ametutuma kuja kugombea ubunge. Hakuna kitu kama hicho. Hao walaaniwe, wasetwe, wasutwe. Lakini niwaambie jambo moja kule Mawe. Huyu ambaye ametoka jana kutoka CCM akaenda Chadema, kwanza alikuwa katibu wangu umoja wa vijana wa CCM. Huyu Naftali akiwa mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kupitia kata yetu hii ya Kimnyak. Zawadi ya pekee ya kumpa ndugu yetu yule ambaye amekaa miaka 15 lakini kwenye chama hiki amekuwa mtumishi mtendaji. Zawadi ya kumpa ndugu yetu huyo kwa sababu ya tamaa zake ni kumnyima kura zote. Aenda akamwambie si mama yake si nani kwamba bwana kule niliko kwenda ni kugumu na hakuna uchaguzi mzuri. Kama kuna kipindi halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi imewatendea Watanzania haki, samahani mwenyekiti, ni kipindi hiki. Yaani fomu zimechukuliwa tarehe 21, tarehe 22, alafu kura tarehe 23. Ni saa ngapi utawapeleka wananchi ama wajumbe baa kwenda kualisha nyama si na bia? Hakuna. Kwa hiyo uchaguzi huu mimi nasema ni halali kwa sababu imewaletea Watanzania chaguo sahihi. Nani kama Samia? Baada ya kusema hayo, naombeni wagombea wote wa CCM wapeni kura zote, hata moja isikatike. Asante sana.